Ho, msibabaike, huyu ni msanii, ni muongo huyu, hana chochote. Wameona huko duniani wakifuatilia, hawawezi kuzizama pesa, wanakuja kanisani, na kanisani kuna maajenti wao, wanasema msaidie, msaidie. Umemwona mtu siku hiyo hiyo na siku hiyo, kama unasikia shauku ya kumsaidia, nenda kamsaidie kule. Utakuta kwamba yule mtu anasema nini, kuja kumfungua, amepiga pesa, ametembea huku na hapa, alisema sina hata senti 5. Kapiga kule kwa Kachele, kapiga kwa Mbaga, kapiga Church of God, kaja hapa. Kazi yake ni hiyo hiyo, agenti wa shetani. Bila macho ya kiroho unaweza ukaabudu na wapigaji na matapeli na madini. Inatakiwa Roho wa Mungu akae kwa wingi ndani yako. Roho wa Mungu atakufichulia, Roho wa Mungu atakufunulia, hatakupa maono. Huyu si wa kusaidia, huyu ni kumpa jembe akalime, na ukimpa jembe anasema mimi siwezi kulima. Sasa utajua huyu wanakujaga pale kwangu, mchungaji nisaidie, nikimwona na afya afya naambia shika jembe twende, njoo kesho twende shambani. Anakuja bwana. Hey, hey. Lakini kwenye tu 10,000 10,000 alikuwa ameshalenga, ajua pale nitazaba tu 10,000. Alafu anaambizana kwa yule mchungaji hana shida, ukisema vizuri utapata. Sasa nimeshawagundua, mmeshindwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine kweli ni wahitaji na wengine ni matapeli, hawataki kufanya kazi. Na Biblia inasema fanya kazi na Mungu atabariki kazi za mikono yako, sio kuzurula, kuombaomba, kuwa. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atutie nguvu sana. Ndiyo maana Biblia inasema tembeeni katika Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa ya mwili. Hutaweza kutembea katika Roho kama una Roho wa Kristo, na huyu Roho wa Kristo hayumo ndani yako, utakuwa mtu wa kulaumu. Tutembee katika Roho. Utayajua majini, utayatambua majini yana tabia ya kudhuru katika ibada, na likikaa karibu na wewe lile jini litakusumbua sumbua. Ndio maana waimbaji wanasema ukiwa na Roho Mtakatifu wewe simama kama wewe, abudu katika Roho. Huyu anayekuchokonoa chokonoa achana naye. Sikiliza, angalia kamdomo kake yule anavyoimba, hilo ni pepo. Sasa kamdomo kake kana mtu anaimba vizuri, anamtukuza Mungu, na wewe unaangalia kamdomo. Hebu angalia anavyocheza. Hivi kweli ana roho ya Mungu huyu? Angalia, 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 angalia. Sikiliza ujumbe unafikaje. Roho Mtakatifu anakufunulia. Roho Mtakatifu anakuelekeza. Roho Mtakatifu anafunua siri. Roho Mtakatifu anaona kila aliyeingia kwa shabaha kamili. Roho Mtakatifu anatembea kama antena. Huyu kaja kwa shabaha hii, huyu amekuja kwa ajili ya kuvuruga ibada, huyu amekuja kwa ajili ya kile, huyu amekuja kwa ajili ya hiki. Kama kuna nabii utasikia sauti anasema, sikilizeni wanangu, Bwana wa majeshi asema, katika kiti namba 6 kuna mtu yuko hivi, amevaa nguo hivi, huyo si mwenda mbinguni, amekuja na laki jambo. Wako wanaingia watu kanisani. Nilipokuwa pale mbele, mtu mmoja akafunuliwa, akasema, make mbele tulikuwa tumepanda miti mingi sana. Akafunuliwa kuna mama mmoja amekuja nyumbani kwake na amebeba kitu fulani amekiweka kwenye mti. Akitoka anapitia, watu wanaona kama nepi za mtoto, kumbe si nepi za mtoto, kuna mambo yake anajua akiingia kanisani vitakufa. Mtumishi wa Mungu alifunuliwa. Baada ya kufunuliwa akalitamka, yule mtu alirushwa na mapepo, manake yalishikwa sehemu yake. Mungu atusaidie sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua. Kazi ya Roho Mtakatifu.
Uko na wife material, kumbe uko na kitu kingine. Wife material kabebwa, na wewe unasema macho ya kiroho huna. Unaamka asubuhi umechoka, unaamka asubuhi nguvu hauna, kumbe ulichokuwa nacho pale sio, na wewe huna macho ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Tena madude haya yalivyokuwa ya ajabu, yakihamisha wife material, ukitaka chakula cha jioni utasikia, ujue hapo hamna mtu hapo, kipo kitu kingine hapo. Sasa ukiwa na macho ya kiroho utaamua kuanza kumwita Mungu, hebu nifunulie, huyu ndiye au siye? Roho Mtakatifu atakufunulia, halafu utaona ubinadamu unaingia. Mungu atusaidie sana. Ukiwa na macho ya kiroho utaona vitu vingi vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu atakufunulia. Watu wana maisha magumu mazito katika biashara zao, vimeingia na vitu vingine bila kuwa na macho ya kiroho ni bure. Mtu mmoja katika biashara yake akawa ameweka kitu kinafanya hivi. Kazi yake ni kuita tu. Mtu mmoja akaniambia, unajua katika biashara ile kuna nini? Kuna kitu pale juu, kazi yake kinafanya hivi. Bila macho ya kiroho vile vitu fanyika rohoni, na wewe ili uvione natakiwa wewe mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anapambana na vitu vya rohoni. Nilipokuwa pale sehemu fulani, nimepanga nyumba fulani ya mtu fulani, kumbe yule mtu anafanya kazi za serikali, lakini ana vitu vyake amevichukua Kongo, akavileta akaviweka katika ile nyumba. Mimi nikaendelea kuomba na kuvunja na kuharibu falme zote za giza, vile vitu vikafa, vikapotea. Kumbe tunaposema piga vinapigika kweli, vina kuja yule mtaalamu akasema, oh, mambo yako yanaharibika, si umepangisha mlokole huyu, kisha ua kila kitu, sasa utakiwa utoe tena 350,000, kisha haribu kila kitu. Akaniambia, mheshimiwa, sasa hapa naona tumeshindana, wewe tafuta nyumba nyingine tu. Tena alikuwa mwazi, akasema nimetoa vitu vyangu Kongo, umeniharibia, na hivyo ndio vinanilinda katika kazi yangu, katika mambo yangu, sasa umeniharibia. Yule mtaalamu wake amemleta, asema wewe, walokole si watu wa kukaa nao wala kucheza cheza nao, wabaya sana hao. Nikajua katika ulimwengu wa giza wanaona walokole wanang'aa, ila wewe bila kujijua huko steji gani unajidharau tu, lakini katika ulimwengu wa giza wanakuona unang'aa, wanakuona si wa kawaida. Tembea katika roho, ishi katika roho, utamwona Mungu na Mungu atakuwa pamoja nawe. Ndio maana Mtume Paulo kwa Galatia anasema enendeni katika roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho. Mwili uliouvaa ni adui wako mkubwa. Mwili unapenda kula, mwili unapenda vitu vya starehe, mwili unakuletea hofu, utakufa. Mwili unakufanya toka nenda kwa wanajimu na waganga. Mwili unakufanya nenda kapige ramli hawa wanaokuja kuja wa nyau nyau nyau, sio nyau wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja alikuwa ni mlinzi wa hapa hapa, alikuwa ananishuhudia, ni Mr. Sokoni. Anasema akaona paka, sijui paka sijui mbwa inapita. Baada ya kumwadhibu mtu mmoja alikuwa anapita hapa, sijui alifika hapo akajigeuza kaja hivi. Sasa jamaa kumuona akasema huyu hichi kitu gani hichi? Sasa Mungu akamfunulia. Akasema hicho unachokiona sio mbwa wa kawaida. Huyo ni adui amekuja kukujaribu. Halafu anakwenda kwa malingo huku anamwangalia namna hii. Bila kuwa na macho ya kiroho utapambana na vitu, utatakiwa na vitu vingi.
Hilo nimeliona mimi na faida ya Roho Mtakatifu. Niko Shinyanga, kata ya Kambarage, nimelala pale. Nilipolala, mtu anakuja akaingiza mkono anatafuta komeo, nikashtuka, macho akafunguka, naona mkono wa paka, lakini yule paka ni wa namna gani anafuta komeo? Akaipata komeo na mimi nimelala. Huyu mwenzangu aliyolala hapa wala muoni. Nikasema sasa huyu paka kitu gani? Nikanyata, nikanyata, nikafanya nilipiga mlango tu chenyewe kikarudisha mlango, karudisha mkono. Nikafungua mlango, nikakutana na paka mrefu kutoka hapo mpaka hapa. Nikasema kwa jina la Yesu, pepo! Nikafanya mau, nikajikunja. Paka la kwangu ninajikunja, alafu kibiongo kinazidi kutuna. Nikasema toka, na mimi natetemeka vibaya. Ni Roho Mtakatifu tu alinitia nguvu. Hapo sio mimi, sipo tena katika ulimwengu huu, maana hata ile nguvu ya kulipiga teke haipo, maana limetuna hapo. Asubuhi yake naamka napiga mswaki, kumbe aliyokuwa ananichezea ni jirani yangu. Akaniambia salamu alaykum shehe. Nikasema alaykum salam shehe wangu. Akasema vipi shehe, usiku mbona uko unapiga piga kelele? Nikajua ndio huyu aliyokuja kunichezea. Wengine hawajaniambia napiga kelele ila yeye tu. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu, usipotembea na Roho Mtakatifu, utakula na mapepo, utakula na majini, chakula chako kitakuwa kinapulizwa. Roho Mtakatifu atakupa macho ya roho. Mpende Roho Mtakatifu, tembea katika Roho. Mpende Roho Mtakatifu, tembea katika Roho. Nilikuwa naongea na binti moja, kako hivi, kanafundishwa uchawi. Sasa vijana bila kuomba Roho Mtakatifu anasema hehe, nimepata yeye, kumbe umepata kaninja. Bila kutembea katika Roho. Na vichawi vinajua kujitengeneza, wacha mchezo. Bila kutembea katika Roho unavuta ninja. Siku anakuweka hapo anapotea. Roho Mtakatifu, Yesu alijua udhaifu wa mwanadamu, akasema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, hatawaongoza katika kweli. Roho Mtakatifu ndiye awezaye kufichua, ndiye awezaye kufunua mambo. Roho Mtakatifu, ukitembea na Roho Mtakatifu utakuwa mshindi. Nilipokuwa Kilimanjaro katika huduma, niko na baba mmoja wa kipare, nampenda sana huyu Roho Mtakatifu. Akanifunulia huyo ni mtu wa dini tu. Kuna dini fulani sitaisema, ni maarufu pale Kilimanjaro. Kumbe wakati nafundisha na ubiri anasaga meno. Nikaona usiku amekuja ndege mkubwa akakaa kama pale. Sasa mimi namwangalia yule ndege, naye ananiangalia. Ile ndege likafanya mabawa tu vu. Nikalikemea kwa jina la Yesu likaondoka. Kumbe mchawi akijua ameshindwa mambo yake, basi heshima inashuka. Yule baba alinipenda akasema, wewe mkamate huyu Mungu unayemtumikia. Shetani hatishiki na upentekoste wako, anatishika na utakatifu uliomo ndani yako na Roho Mungu aliyopo ndani yako. Hapo shetani anapiga saruti. Sio mtu wa kujichanganya. Leo mtakatifu, kesho si mtakatifu. Unakuwa na sura mbili. Umeenda huko mbali, hayupo mchungaji wako, unaanza kufanya mambo ya kujichanganya. Roho Mtakatifu anaondoka. Mkamate Roho Mtakatifu, tembea katika Roho na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe. Yohana 14:26 Biblia inasemaje?
Yohana 14 mstari wa 26.
Biblia anasema
14:26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana.